Katika kalenda ya vikao, hii ni robo ya pili ambapo tulikuwa kwenye ukaguzi wa miradi kwa siku mbili, tarehe 3 na leo tarehe 5 tumemaliza ziara yetu ya kamati ya fedha, uongozi na mipango kuona maendeleo ya miradi katika halmashauri yetu. Kwa ujumla kwa kweli miradi ambayo tumeikagua kipindi hiki ni jambo kubwa la kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu tumeona miradi katika sekta ya elimu, tumeona shule mpya mbili zimejengwa, lakini tumeona vyumba vya madarasa vinavyoongezwa katika shule za msingi, lakini tumeona ujenzi wa nyumba ya mwalimu, lakini tumeona miundombinu mbalimbali, nyumba za wakuu wa idara, lakini nyumba ya mkurugenzi, lakini tumekuja kwenye hiki kituo cha watoto wenye mahitaji maalumu. Lakini pia tumetembelea swala la shamba ambalo tumelianzisha la miti na parachichi. Kwa ujumla miradi yote inaonyesha matumaini makubwa kwamba halmashauri ya wilaya ya Kakonko kwa kweli inakwenda vizuri, inakwenda vizuri na tunayo sababu ya kumpongeza mkurugenzi na timu yake ya utendaji kwa sababu kwa kweli kazi inayofanyika ni kubwa. Pamoja na kwamba kazi inayofanyika ni kubwa, lakini tumeona changamoto, lakini changamoto kubwa ambayo tumeiona ni upande wa wakandarasi. Wakandarasi hawaendi na mikataba walioisaini hasa katika kipengele cha muda wa kumaliza mradi. Na sisi maana yake mradi tunashauri miradi yote ambayo wanaisaini kwenye mikataba iwe inakamilika kwa wakati. Pengine zinatokea changamoto zinazowafanya wasikamilishe kwa wakati. Kwa mujibu wa kanuni na taratibu za kandarasi wanapewa muda wa nyongeza, lakini pamoja na muda wa nyongeza, ile tarehe inayoendana na muda wa nyongeza wanajikuta tena hawajakamilisha. Kwa hiyo sisi tunahitaji kasi ili watoto au jamii iweze kunufaika na mradi uliolengwa na kuingizwa katika kalenda ya utekelezaji. Kwa hiyo msimamo wetu halmashauri ya Kakonko kwa kweli, na tunashauri mhandisi na wataalamu wa masuala ya kandarasi wazingatie sheria, kanuni na taratibu pale panapohitajika kumchukulia hatua mkandarasi yeyote atakayeonekana yani kufanya kama anavyotaka. Hatushauri afanye kama anavyotaka, tunataka afanye kama mkataba unavyotaka. Hapo ndipo tutaweza kwenda na kutekeleza miradi yetu kwa wakati.